Naitwa Abdul Hakim Cosmas Chasama, ni rais wa shirikisho la riadha Zanzibar. Ndugu waandishi wa habari, ndugu wa Zanzibari wote, wa Tanzania wote, wapenda michezo wote, mabibi na mabwana, Chama cha Riadha Zanzibar kinapenda kutoa taarifa fupi ambayo inahusiana na mashindano ya mbio za barabarani za kilomita 21 na kilomita 10 na kilomita 5 ambazo zilikuwa zifanyike tarehe 28 kesho Jumapili katika maeneo ya Mji Mkongwe. Mbio ile ni batil, haikufata sheria, haikuzingatia kanuni, imekiuka sheria za Zanzibar, imekiuka sheria za Baraza la Taifa la Michezo, imekiuka sheria namba 5 ya sheria za Zanzibar inayoipa haki Baraza la Taifa la Michezo kwamba vyama vya michezo ndiyo vyenye mamlaka na maamuzi ya mwisho kwa michezo husika. Ili mtu afanye mashindano yoyote ya riadha, iwe ya barabarani, iwe ya uwanjani, anatakiwa afike chama cha riadha, alete maombi rasmi, aje kwenye meza ya mazungumzo, anapewa mwongozo na kanuni, na baadaye hayo yakishakukamilika anapewa barua rasmi ya kwamba yeye amekubalika kufanya mashindano hayo husika. Hii ni barua ambayo imekuja jana. Mashindano kesho, barua imekuja jana. Barua hii ina nembo ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Inasema Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, Kamisheni ya Utalii Zanzibar, Mwenyekiti Chama cha Riadha Zanzibar, kuhusu kupunguziwa bei ya kibali na kushiriki na kushirikiana nasi katika mbio za Stone Town Marathon. Barua inakuja inaomba punguzo. Barua haijaja kwamba tunaomba kuandaa mashindano. Ilikuwa ije barua ya kuomba kuandaa mashindano, sio barua inakuja leo kesho mashindano na inaomba punguzo. Inasema, kwa heshima naomba usike na mada ya hapo juu. Kamisheni ya Utalii ikishirikiana na kampuni ya iPromoter wameandaa mbio za kilomita 5, 10 na 20 ambazo zitafanyika Forodhani Mizingani na kumalizikia Forodhani, zitakazofanyika siku ya Jumapili tarehe 28 mwezi wa 11 21 saa 11 za alfajiri. Sambamba na hivyo, siku ya Jumamosi kutakuwa na tamasha la Urojo Mix ambapo wakimbiaji watajumuika pamoja kula urojo kwa maandalizi ya kukimbia mbio hizo. Hivyo, pamoja na barua hii, tunaomba ofisi yako kutupunguzia bei ya kibali na kushirikiana nasi katika kufanikisha shughuli hiyo. Natanguliza shukrani za dhati kwa mashirikiano mema. Asante. Yeye walitakiwa waandike barua ya maombi ije mapema ya kuomba kuruhusiwa kuandaa mashindano. Baada ya kuandika hiyo, wangeitwa wakaja wakapangiwa kwamba tarehe hii na hii hamwezi kufanya, mtafanya tarehe hii na hii. Hilo halikufanyika, hawakufata taratibu yoyote, wakajichukulia maamuzi yao tu kwa barua hii na kwa walioyafanya. Natangaza tena rasmi, mbio ile au mchezo huo umefutwa, hautafanyika, ni haramu na ni uvunjaji wa katiba, sheria na kanuni za michezo hapa Zanzibar na Tanzania kwa jumla. Kwa taarifa hii, haruhusiwi mtu yoyote, mchezaji yoyote wala yoyote kushiriki mbio ile ya kesho ya tarehe 28. Tunaliomba jeshi la polisi, tunaviomba vikosi vya ulinzi na usalama kuwakamata wahuni hao ambao watakwenda kushiriki mbio hiyo ya kesho asubuhi katika Mji Mkongwe. Tumewaita ofisi za chama cha riadha Ili waje wakae waombe utaratibu, wakasema wao ni wizara. Maana yake wanachukua mabavu, wanavunja sheria za nchi, na hii haikubaliki. Tunamwomba Mheshimiwa Rais, na unanisikia Mheshimiwa Rais, wateule wako kwa tamko hili rasmi, mbio ile imefutwa. Hakuna mbio hiyo, hakuna kesho Jumapili mchezo utakaofanyika. Vyombo vya sheria, vyombo vya dola viwakamate wahuni hao watakaokwenda kufanya mchezo huo.